Unapozungumzia umejaza credit, jaza kwa pesa, so, si pesa umetoa. Sasa zile pesa ulizozijaza, ile credit inakwenda kwa mujibu, inamalizika kwa mujibu wa utumiaji wako, ndiyo sio? Si ndio? Utumiaji wako huu unautumia vipi? Je, unaulizwa na Allah au uulizwi? Si pesa umeitoa? Kuna swali mahsusi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Utaulizwa kuhusu mali zako. Mali yako uliitoa ukajaza salio, ukajaza credit, ndio sio? Sasa utumiaji wako sasa utakuta unaingia kwenye YouTube unaona filamu za XXX, umeingia sijui WhatsApp ukaanza kushusha unatuma unapeleka vitu vya kupoteza umma, kupoteza vijana, unashajaisha kuoana wanaume kwa wanaume, unashajaisha girlfriend, unahamasisha uasi, unawapa watu taarifa ya habari kwamba sehemu fulani kuna kadha na kadha na kadha. Hivi mnafikiri yale yanayopita katika mitandao hii hatuulizwi na Allah siku ya Kiyama? Si pesa umetoa? Sasa utumiaji wako wa ile salio uliyoijaza au zile credit ulizozijaza katika simu yako, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ulitumiaje? Jiandalie majibu. Si pesa umetoa pesa umejaza, narudia tena, alafu ukatumia. Na swali linasema nini? Umetoa wapi pesa na ukazitumiaje? Nimezitumia Rabbi, nikajaza salio, nikajaza credit kwenye simu yangu, alafu ukatumiaje? Nikatumia miziki, nikapeleka, lakini watu wengine nikafikisha dawa ila Allah, nikatuma makarim al-akhlaq, watu wajipambe na tabia njema za Mtume, nikatuma Qur'ani, nikawaonya watu, hata nikawaelimisha elimu za dunia. Sheikh, umewapa taarifa ya habari kwamba kuna dawa fulani imegunduliwa, inatibu kadha na kadha na kadha, na mimi nimepata faida nayo, watu wakatumia wakapata faida. Umetumia ki sawa Sheikh, lakini uwe mtu ambaye unatumia kiovyo, basi utakufa ovyo, utakaa kaburini pahala ovyo, na siku ya Kiyama utaenda pahala ovyo ovyo.